Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni nyote. Kwa jina langu naitwa Pastor Catherine, nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ni kipindi cha kumtolea Bwana na ningependa kumkaribisha mtumishi wa Mungu Pastor Atich, ni kwa sababu ya kipindi hicho aweze kutupeleka.
Haleluya. Salimiani tu hewani, amen. Na umsalimie tu aliye karibu na wewe, mwambie unapendeza, karibu sana katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Daudi akasema nalifurahi nilipoambiwa twende katika nyumba ya Bwana. Na hangefurahi akienda popote, lakini ungemwambia tu twende katika nyumba ya Bwana, angejaa na furaha. Na wewe ulio katika nyumba ya Bwana, nina hakika furaha yako imeongezeka. Haleluya. Haleluya. Na hiyo furaha iongezeke ndani yako maradufu. Mimi ninashukuru Mungu kupewa fursa hii tena kwa mara nyingine kusimama mbele yenu. Kwa majina naitwa Wilson Atich, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na naendelea kuwa kiongozi mwema katika maisha yangu, katika jamii na familia. Hata mimi naamini kwako pia ni Mungu mwema. Haleluya. Na ni kwa sababu hii tuko hali hapa kumwinua, kumtukuza na kuliinua jina lake. Yeye ndiye sababu tumpigie Yesu Kristo makofi. Haleluya. Asingekuwa ni yeye jamani, tungekuwa wapi leo? Lakini kwa ajili yake tunaishi. Haleluya. Tumepata ushindi. Haleluya. Uzima wa milele. Haleluya. Wokovu na ukombozi. Haleluya. Kwa mara nyingine mpigie Yesu makofi. Oh, haleluya. Yeye ni Mungu mwema tena mwaminifu. Natambua pia uwepo wa baba yetu askofu katika nyumba ya Bwana. Ni kwa ajili yake tu na kupitia ile upako na mafuta tuko chini yake tukiendelea kumwinua Bwana pamoja. Tumpigie mtumishi wa Mungu makofi. Haleluya. Tuwapigie pia watumishi wengine wa Mungu katika nyumba ya Bwana, akiwemo Tabitha Catherine, Tabitha, Pastor Catherine, Pastor Tabitha. Haleluya. Na wengine wote watenda kazi na praise and worship pia pigie makofi kwa kazi njema wamefanya mahali hapa. Na pia tumpigie anayetengeneza vyombo na wote wanaocheza vyombo, wakiongozwa na producer Abraham, tuwapigie makofi pia. Wanafanya kazi nzuri kabisa. Ndiyo maana tunaona tunaendelea kumsifu Bwana, tukimwabudu Bwana. Tukiendelea hivyo, Bwana atazidi kuonekana zaidi na zaidi katika maisha yetu. Basi imefika wakati ulio mzuri kabisa, ni wakati wa kumtolea Bwana. Ninajua umekuja ukiwa umejiandaa na umeandaa vyema kabisa, iwemo sadaka yako na zingine zingine zote za shukrani na fungu lako la kumi tayari kumtolea Bwana. Kukawa Yesu ako na mkutano fulani, akawa wanatoa sadaka na wakamwanza kumwambia Yesu, na mbona wewe nawe huwa hautoi tunapotoa? Haleluya. Yesu na akawaambia, akaita mmoja akamwambia, nenda baharini ukafue samaki, ile utakayopata ya kwanza, angalia ndani yake utapata kile utakachokuja kutoa kwa niaba yangu. Haleluya. In the other side, Yesu alikuwa anamwambia kile mimi nataka utoe uko nacho tayari. Haleluya. Nimeweka kwako. Amen. Na kile ambacho Mungu anataka tuweze kufanya kazi pamoja na hicho na kumtolea, tayari yeye ameweka kwetu, ameweka ndani yetu, tunacho. Haleluya. Kwa hivyo kazi yetu ni kuweza kutoa, ijapokuwa tu ni kwa vile mwanadamu kupindua mawazo na kuelewa kwa haraka inakuwa ni ngumu, kwa sababu Yesu alikuwa anamwambia kile nataka utoe, mimi utayari wewe uko nacho. Haleluya, nimekupatia na ninaendelea kukupatia. Haleluya. Kwa hivyo mimi tayari kazi yangu ni kupeana. Haleluya, ni kupeana. Tunaweza kupeana kadri ya uwezo ambavyo ninavyotaka, maana vyote maandiko inasema vyote na vijazavyo nchi, iwe fedha na dhahabu, ni mali yake. Haleluya. Basi tunapomtolea Bwana, Tuko na presentation ya Sunday School, watoto wa Sunday School wakaweze kuja mahali hapa wakaweze kutupatia presentation yao ambao wametayarisha tayari kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Karibuni sana.